Kukufahamisha taarifa hizi za upeo wa TV47. Shirika la kiraia la AHN limeonya kuwa hali ya ukame na uhaba wa chakula katika kaunti zilizoko kaskazini mwa nchi na maeneo kame imeingia katika kiwango hatari, huku Mandera ikifikia viwango vya juu zaidi vya ukame.
Shirika hilo limeeleza kuwa kwa sasa zaidi ya wakazi 335,000 wa Mandera wanahitaji msaada wa kibinadamu wa dharura, na hali ya lishe imefikia kiwango cha juu cha tahadhari zaidi. Takwimu zinaonyesha kuwa jumla ya watu milioni 3.27 nchini wako katika hali ya ukame na uhaba wa chakula, huku idadi hiyo ikitarajiwa kuongezeka hadi milioni 3.69 iwapo mvua ya mwezi Machi Mei zitafeli.
Kenya's northern and arid counties are entering a very dangerous new phase of drought and food insecurity, with 3.27 million people currently facing high acute food insecurity.
Serikali imeweka mikakati ya kukabili ukame kwa kutenga shilingi bilioni 6 kwa ajili ya kukabili makali ya ukame na takriban bilioni 4 kwa mwezi katika msaada wa chakula na maji. Hata hivyo, shirika la AHN linasema kiwango cha mahitaji kimezidi uwezo wa msaada uliopo.
We can see some interventions here and there in some pockets of some counties. I witnessed water trucking done in Marsabit County through county government. I witnessed international national government giving food, but these are just drop in the ocean and cannot save these people from this kind of jeopardy and catastrophe.
Shirika hilo limeeleza kuwa Kenya bado haijafikia kiwango hatari zaidi cha ukame. Licha ya hiyo, takriban watu 400,000 wako katika hali ya dharura na Mandera iliyoko katika kiwango cha juu zaidi cha ukame, kuna hatari ya kuongezeka kwa idadi ya watu watakaokumbwa na baa la njaa.
It's really sad to see that no proper action has been taken in advance. We need to be prepared as a country. We cannot be dealing with crisis in an ad hoc way, and we need to already stockpile resources in advance.